Gusa achia twende kwao.
Nakwambia mambo vipi, sema gusa achia twende. Wana Yanga mambo vipi? Gusa achia twende kwao. Mambo vipi? Gusa achia twende kwao. Mambo vipi? Gusa achia twende kwao.
Pengine viwango vya wachezaji ndio kitu ambacho kimeweza kuwafanya leo kuwa bora zaidi. Pengine mchezaji gani ambaye leo umeona amekuvutia zaidi kuliko mechi nyingine ambazo ameweza kucheza?
Yaani kiukweli ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wachezaji wote tuliokuwa nao, wachezaji hawa ni wazuri. Wachezaji hawa viwango vilikuwa viko vizuri, ila walikuja kuharibiwa na watu wachache. Lakini wale watu waliowaharibu wachezaji wetu sasa hivi wako safi. Ndio maana unamuona kila anayewekwa yuko vizuri. Nakwambia hivi, tunakwenda sisi michuano ya klabu bingwa. Nilishatangazia umma kwamba Yanga hii na pointi yake moja inakwenda robo finali. Anaibisha na ana pesa aje mbele hapa. Yanga hii ina mtu ambaye anatufanyishia mazoezi wachezaji wetu. Mazoezi wanafanya, yule mtu mwenyewe ana uwezo hata wa kupanda miti, nguzo za umeme anaweza kapanda yule kocha wa viungo, yule kocha wa fitness.